Naitwa Mchungaji Msaidizi Juma Fadhili, ni mchungaji msaidizi wa kanisa la Waadventista Sabato hapo Kana, na mimi pia nimekuwa nikiguswa sana na shirika hili la Goodwill, shirika ambalo limekuwa likijihusisha na jamii kwa ujumla, limekuwa likihusika na mambo ya kuisaidia jamii ikiwemo yatima, ikiwemo na wajane na walemavu na watoto ambao wana mahitaji maalum. Na shirika hili limekuwa likiendelea kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia hii jamii, na tukiangalia kwa kweli tunalipongeza shirika hili kwa sababu jamii yetu inakumbwa na changamoto ya watoto kama hawa, wengine wanaachwa yatima, wengine wanakutana na ulemavu, na wengine pia wanakutana na changamoto za mambo ya kuachwa na wazazi. Kwa hivyo hii inakuwa ni changamoto kubwa, lakini shirika hili limekuwa likijihusisha na mambo makubwa kama hayo ya kusaidia jamii. Na lakini tunalipongeza shirika hili la Goodwill kwa jinsi ambavyo linajihusisha na jamii. Nami kama mchungaji msaidizi wa kanisa la Wasabato nimekuwa nikishirikiana nao katika mambo mbalimbali, hasa wanapokusanya wale watoto na wanapotembelea jamii, tumekuwa tukibarikiwa na huduma zao. Kwa kweli nitoe pongezi maalum kwa ajili ya shirika hili, na jamii pia ijue kwamba kuna shirika ambalo linahusika na jamii yote kwa ujumla. Maana watoto hao ukiwaangalia wanaonekana kama vile wengine wanawanyanyapaa, lakini shirika hili limekuwa likiwakumbatia na likiguswa na mahitaji yao, na halibagui dhehebu, halibagui dini, halibagui kwamba huyu ni dhehebu gani. Limekuwa likichukulia jamii kwa ujumla bila kuangalia matabaka kwamba ni tabaka gani, dhehebu gani, na wote wamekuwa wakipata msaada kwa shirika hili la Goodwill. Kwa hivyo nipende kukuambia kwamba popote pale ulipo kuna mahali pa makimbilio, kwamba ukiona changamoto yoyote, kuna mtoto ambaye ni yatima, mtoto ambaye amepata changamoto ya ulemavu, kuna mahali pa kukimbilia, mahali hapa ambapo ni katika shirika la Goodwill. Mungu awabariki sana. Basi kwa namna ya pekee ni kwa kuwa nimeguswa na shirika hili, napenda kutoa dua, ombi maalum kwa ajili ya shirika hili. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ulisema kwamba tunapaswa kuwajali na kuwapatia watu mahitaji mbalimbali, lakini pia tunapaswa kuwatembelea watu na kuendelea kuwasaidia katika mahitaji yao. Nasi tunaomba kwa ajili ya shirika hili la Goodwill. Mungu tunakusihi, endelea kugusa wale ambao ni wadau na wale ambao wanahusika na shirika hili, na wale watoto yatima, watoto walioachwa na wazazi, watoto ambao wamepata ulemavu, watoto wote Mungu tunaweka mikononi mwako ukaweze kuwagusa, na tunaendelea kuomba afya njema zikawapate, lakini pia wote ambao wanahusika kusimamia shirika hili la Goodwill tunaweka mikononi mwako, tukiachilia dua kwako Mwenyezi Mungu kwamba ukaendelee kuwabariki, waendelee kuwa na moyo huo huo wa kusaidia vijana hawa na watoto hawa ambao wanapata changamoto katika uyatima, katika kuachwa, katika ulemavu na katika mahitaji mbalimbali. Mungu tunakusihi, endelea kuwabariki na kuwagusa, maana hata katika maandiko matakatifu Biblia imezungumza vizuri kwamba tunapaswa kuitembelea jamii na kuguswa na mahitaji yao kama Yesu Kristo alivyoguswa na mahitaji yao. Ukiona yatima na wajane na ukisema kwamba kadri mlivyowatendea hao mmenitendea mimi. Nasi tunaendelea kuweka shirika hili mikononi mwako Mwenyezi Mungu, wabariki, walinde, waendelee kuwa na moyo huo huo wa kuisaidia jamii, maana jamii yetu inakutana na changamoto mbalimbali, lakini kwa shirika hili wakawa ni mahali pa makimbilio pa kusaidiwa na kukutana na changamoto hizo, kutatuliwa changamoto zao. Asante maana umesikia maombi yetu na utalibariki shirika hili la Goodwill, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu.